Tuzungumze na Mzaramo Young Africans, yeye tuambie kile ambacho anakitarajia katika mchezo wa leo wakimkaribisha Al Merrikh ya kule nchini Sudani katika mchezo wa mkondo wa pili ligi ya mabingwa barani Afrika hii leo hapa Azam Complex Chamazi majira saa 1 kamili za usiku. Ni mchezo wa namna gani wakitembea na slogan yao ya Key Day. Karibu, hii ni Ayoma Media. Mzaramo, mambo vipi?
Mambo safi, mambo safi, mambo poa.
Mzima?
Mzima sana, mshukuru Mungu na kufika katika eneo hili kuja kuangalia mpambano kwa uhalisia mkubwa. Sawa bwana. Na kweli tumekuja pamoja na Yanga wenzangu, wapenzi wote na mashabiki wote. Kwa leo tuna jambo letu hapa Chamazi na tuko pamoja, tuishangilie na sio wahi kufika hapa, wakae kwenye runinga. Sawa bwana, tuangalie timu yetu inapataje matokeo.
Mbona umepoa hivi?
Hapana, sijapoa. Sijapoa. Kwa sababu shughuli bado ipo, sijapoa. Naomba Mungu tu timu yangu ifanye vizuri. Sawa bwana, kwa siku ya leo tuombe madua yote, makungu na nini, mizimu yote, timu ifanye vizuri. Hilo ndo la msingi langu.
Unaamini ni mchezo mgumu mwingine kwa Young Africans hii leo?
Hajaisha mpaka ishe. Huu ni mchezo mgumu kwa sababu gani? Kila mtu, kwa sababu tushaanza mguu mmoja, bado mguu wa pili. Na mpira una matokeo ya kikatili. Usiamini mia kwa mia moja kwa moja, hapana. Sawa bwana. Mpira mgumu na mchezo mgumu na mchezo muhimu, na kila mtu anawahi anataka nafasi. Kwa hiyo tusichukulie poa kivile na tusije na matokeo mkononi. Mpira una mambo mengi. Sawa bwana, wasii wapenzi, washabiki, wanachama wote tujiandae. Sawa bwana, ingawa sisi tuna jambo letu, lakini sawa na wao nao pia walikotoka huko wamechoma mafuta, wamepanda ndege, anataka hicho hicho. Kwa hiyo yote kwa yote tuangalie dakika 90 itamuaje.
Kwa unavyokiamini kikosi chako na unavyokitambua, unaamini leo mnakwenda kuanza kufuta ile rekodi mbaya kutokuingia hatua ya makundi takriban miaka mingi?
Ya. Hiyo katika muono wetu wote na katika ndoto zetu zote, sisi ya nguvu yetu tumeelekeza hapo. Sawa bwana. Na sisi katika mshikamano wetu wote tumeelekeza nguvu zetu hapo. Lazima tupite twende katika hatua inayofuata kwenye makundi, na ndio itakuwa furaha yetu na furaha nchi nzima itakuwa furaha yetu hiyo. Lazima tupasue hapo twende mbele. Kwa sababu kwenzetu wanatuambia huko kugumu huko. Huko ndo kuna wanaume. Sasa hata twende huko kuna wanaume huko. Tuangalie.
Mnaamini ni kugumu kweli?
Hao wanavyosema wao, mimi siamini. Sababu wao ndio wanasema kwa sababu wao ndio wametangulia kufika eneo hilo. Lakini
Kwa Simba mnawapongeza kwa hili.
kwa hiyo tunawapongeza sana, unakataje sasa? Kwa nini uhalisia unasema uhalisia? Sawa, lakini kivurunda naona naambia kama amevurunda amevurunda. Sawa bwana. Wao wanasema huko ni kugumu, lakini hata tuone mwaka huu kama kule kuna ugumu, tutajua hapo. Tutavoingia katika makundi, kila hatua tutayopiga tutajua kama wanatuambia ni sahihi au ujanja ujanja tu.
Lakini Simba huyo mlikuwa mnamwambia unaishia robo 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 robo.
Sawa sasa ni sharobo. Sisi mpaka nusu.
Sasa ni kugumu.
Sisi mpaka nusu mpaka finali. Inategemea na yeye mwenyewe alivyojiandaa na shughuli hii. Maana ndio kwa mdobi wakati kaniki ndio rangi yake. Sawa bwana. Yeye mwenyewe alivyojiandaa. Sawa bwana. Ulivyojiandaa ndio utapata mafanikio. Sawa bwana. Ulichopanda ndio utachovuna. Huwezi kupanda chumvi hapo uvune midizi, haiwezekani. Sawa, unachopanda ndio utachovuna. Kama umejiandaa vizuri na watu wataona, kwa sababu mpira si mchezo wazi bwana. Ukijiandaa vizuri utapata matokeo mazuri. Lakini ukiwewe ukibahatisha bahatisha kama ninavyosema bahatisha ndurute, basi kazi unayo.
Kwa safari hii mnataka kuonyesha Simba kwamba huko kwa wanaume mnakuweza.
Huko kwa wanaume, kwa sababu kuna wanaume na wanawake huko huko. Sasa sisi tutakwenda huko tukajue kama kweli kugumu au maneno yao tu. Kwa sababu mtu anaweza kumwona mtu mgumu, kumbe wewe mwenyewe uzembe wa kujiandaa. Alafu unawaambia bwana kule kuna gumu bwana, kumbe wewe mwenyewe uzembe kujiandaa ndio umekufanyisha mpaka uwe hapo.
Kwa unavyokitazama kikosi chako leo ngapi hapa ndani? Au pira Gamondi litakuwepo la haswa?
Leo hapa shughuli bila kuficha kabisa leo. Tatu kuendelea zitakuwepo.
Ule goli 3.
Kwenda mbele juu.
Bana yao Sudani ya mwaofi.
Nakwambiaje? Yaani sisi ndo wa moto kuliko hata mafikiria. Na afu leo sisi tutakuwa na njaa mpaka atatuuliza wale jamaa, nyinyi hii miao mnaipiga uchovu au njaa? Naomba mtajua wenyewe. Leo itakuwa njaa kuliko ile tutofanya kule Kigali kule. Mara mbili ya mziki utapigwa leo hapa.
Kwa leo mnakuja kuanza kama mnaanza moja.
Yaani tunaanza upya kama kijatokea kitu. Tumefuta kila kitu tunaanza tena moja. Yaani kama ligi ndo tunaanza moja hivi sasa hivi. Leo ndo utaona kila kitu cha Yanga utakiona leo.
Sasa mbona kama mlao kuwakomoa?
Tuwakomoi. Mpira sio kumkomoa mtu. Mpira Utavoamka. Ukipotea sawa bwana, hata 6 7 watu wanakuweka. Umeelewa? Hawakuchagulii, hawakupiga watu. Wewe ukiingia kwenye mfumo watu wanakunyonga tu. Hakuna maneno mengine. Sisi leo tumekuja kuzatiti. Tumekuja kichwa kichwa kweli kweli, sio mchezo. Wewe uwanja wenyewe leo utavunjika huo kwa sababu si watu wengi kuliko uwanja.
Kwa nini? Yanga mnaovunja uwanja?
Hata kuna uwanja hapo. Mpaka sasa uwanja ushajaa, tiketi hakuna na watu wanapata shida.
Kumbe tiketi hakuna?
Ziko wapi sasa?
Zishaisha.
Sasa na watu ndio wanakuja na wengine hawajatoka nyumbani kwao. Si matatizo hayo?
Kwa bora tumwambie mapema.
Ndio manake. Wala kwa nyumbani hata sitoi kabisa, sipati shida kuja huko. Huko kuna shida, tiketi zinasumbua. Sawa bwana, mpaka hivi sasa tujui tunaingiaje watu tunatokaje. Umeona matatizo hayo?
Na funguo mnazo nyie.
Na funguo tunazo sisi. Sawa bwana, tunafungua ule mlango wa kwenda kule.
Mnaofungua.
Na kesho tunaombea ndugu zetu na vile vile tutawafungulia mlango. Sawa bwana, na wao wapite twenzetu huko.
Leo ni siku ya Stephane Aziz Ki, unaamini akuja kuwabeba na kuhakikisha kwamba wanawafungulia kama alivyofungua dhidi ya Club Africain mkafika finali ya Confederation?
Mimi Aziz Ki namwamini na sina wasiwasi naye, na kwa huo mzigo na lawama tuliompa hiyo. Inshallah Mungu yupo, lazima atafungua mkutano. Yeye ndo atafungua mkutano.
Kumbe ni mzigo lawama mmempa.
Sasa wafikiri jambo dogo hilo? Yeye ndo kafungua bwana, wewe ndo tufungulie milango. Hata unafikiri kuna mchezo? Tanzania nzima inamtizama yeye. Yanga, Simba, Azamu, Singida wanamtizama yeye anafanya nini?
Simba anamtizama Aziz.
Sasa sio nakaa naangalia kwani leo kuna leo si jambo la kitaifa hili?
Kwa nini? Kuku mpaka Simba wanaangalia.
Leo timu yangu hii bwana, kesho timu yetu. Sawa bwana, leo timu yangu, kesho timu yetu. Timu yake, timu yetu manake vipi? Tukifanikiwa, sawa bwana, ikiingia katika makundi, sababu jambo la kitaifa hili ni timu yetu. Lakini tukija ndani hapa timu yao. Na leo vile Yanga vile timu yao. Yaani timu yote Tanzania nzima leo imesema kama hivyo. Na kila mtu ataka kunaoninga kuiangalia Yanga. Ifanye vibaya, ifanye vizuri, ifanyeje, lazima ikae kuna uninga mtu aangalie Yanga jinsi inavyofanya. Sawa bwana. Kwa hiyo hili jambo la kitaifa, sawa bwana. Tukija kuna ligi zetu huku, huku tuachiane, tuna habari zetu za ajabu ajabu hizi. Lakini kuna mambo haya ya kitaifa haya, wote tunakumbatiana, tunakuwa letu hili. Hata mimi mwenyewe sio leo tu, hata kesho lazima nikae hapa niangalie.
Kuja kuwa support.
Hata niwe support wenzangu.
Haikuja vaa kinjunga.
Kila kitu kina umri bwana. Sasa mimi nivae kinyunga na kwenda wapi sasa?
Na wasemaje? Kila kitu kina
Kila kitu kila jambo lina umri ndio. Sasa itakuwaje? Sasa mimi nivae kinyunga na kwenda wapi sasa? Na wajukuu na watoto wataniambia leo babu nakwenda kwenye mpira.
Wapi?
Sasa si maajabu hayo. Hata kwa kichuguli unaomba kuna gegedu na kumbi kumbi. Kumbi kumbi ndio wamevaa suti nyeupe wale na gegedu wale wa kawaida. Hata haiwezekani wote tuwe mfumo mmoja. Watoto zetu kweli watavaa vinjunga hivyo, watavaa wenyewe watavyojua, lakini sio sisi. Sisi hata tunavaa kama tulivyo, sisi tuna heshima zetu bwana. Hatuwezi kuvaa vinjunga sisi bwana. Vipi bwana?
Lakini mnamsupport Aziz.
Tunamsupport Aziz, si mchezaji wetu bwana. Kweli simsupport, tunamsupport, tuko pamoja. Wale waliovaa vile, sawa bwana, sisi tuko hivi.
Wote sawa.
Lengo letu hili hakuna shida.
Moja. Nikushukuru sana.
Hakuna shida mama. Asante sana kwa yote, kwa kufika hapa Chamazi. Naomba mchezo uwe wa amani, sawa bwana. Mungu atujalie, aijalie Yanga na uongozi wake, sawa bwana, tupate matokeo mazuri, sawa bwana, Watanzania wote.
Shukrani sana.
Haya.